Tajiri namba moja duniani Elon Musk hatimaye amefanikisha dili lake la nguvu la kununua mtandao wa kijamii wa Twitter kwa dau la dola za Kimarekani dola bilioni 44 pamoja na kununua kila hisa kwa dau la dola 54.20. Kwa siku kadhaa, bosi ya management ya mtandao wa Twitter ilikuwa kwenye kali na bilionea huyo ambaye amedai kwamba lengo la kununua mtandao huo ni kuhakikisha kwamba haki ya kila mmoja kutoa maoni yake inatekelezwa kikamilifu. Baada ya majadiliano marefu, hatimaye uongozi wa Twitter umefikia mwafaka wa kukubaliana na dau nono lililowekwa mezani na Elon na kufanya dili hilo kuwa miongoni mwa biashara kubwa zilizowahi kufanyika katika miezi miwili ya hivi karibuni. Ameahidi kwamba atahakikisha mtandao huo unakuwa na huduma bora zaidi kwa mtumiaji ili kurahisisha mawasiliano na uhuru wa kutoa maoni. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 13 yuko mbioni kupata digrii yake ya shahada ya kwanza mwaka huu kutokea chuo kikuu cha Minnesota nchini Marekani. Kijana huyo aitwaye Elton Tona atapata digrii yake baada ya kujikita kwenye masomo ya fizikia na hesabu. Kwa sasa ana wastani wa GPA ya 3.78. Tayari amekubaliwa katika programu ya PhD ya fizikia ya chuo kikuu cha Minnesota na ana mpango wa kuwa mwanafizikia wa dharia ya juu ya kuwa profesa shuleni. Nina shauku ya ajabu ya fizikia, imekuwa moja ya mambo ninayoyapenda kufanya. Tana ameanza kusoma na kufanya mazoezi ya somo la hesabu akiwa na umri wa miaka 3 kulingana na maelezo ya mama yake Michelle Tana. Alimaliza masomo ya sekondari na shule ya upili katika muda wa miaka 2 tu na kuanza chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 9 baada ya kusomea nyumbani kwao. Hata kwa mafanikio yake ya ajabu, kijana huyu hatokuwa mhitimu mdogo zaidi wa chuo kikuu. Cheo hicho kinachoshikiliwa na Michael Kenae ambaye alipata stashahada yake ya kwanza katika somo la anthropology kutoka chuo kikuu cha Alabama Kusini nchini Marekani mwaka 1994. Alikuwa na umri wa miaka 10 tu. Wakati huo huo, bibi mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kane Tanaka ambaye anaripotiwa kuwa ni mtu mzee zaidi duniani amefariki nchini Japan akiwa na umri wa miaka 119 kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya, Kazi na Ustawi wa Jamii wa nchi hiyo. Tanaka alizaliwa Januari 2 mwaka 1903 na kufariki Aprili 19 mwaka huu. Taarifa kutoka Wizara ya Afya nchini Japan imesema huku rekodi za dunia za Guinness zikisema zimesikitishwa na kifo cha bibi huyo Tanaka, na wakasema habari za kifo chake zimethibitishwa na mshauku mkuu wa Dorogofiang ambaye pia alisaidia kuzithibitisha rekodi yake kama mtu mzee zaidi aliye hai mnamo mwaka 2019. Guinness World Record imesema alikuwa mzee zaidi aliyeishi, pia ni mtu wa pili mwenye umri mkubwa zaidi duniani aliyewahi kurekodiwa nyuma ya Jeanne Clement pekee aliishi hadi umri wa miaka 122. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Japani kuhusiana na huyo bibi ambaye alikuwa na umri mkubwa zaidi na amefariki. Tutoke nchini Japan turudi nchini Tanzania. Tunakutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Mali Asili na Utalii kuendelea kusimamia na ukaribu na kuhakikisha shughuli za ujenzi katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga zinakamilika haraka. Amesema kuwa wizara hiyo inapaswa kuhakikisha inaendelea kutoa elimu kwa wakazi wa Ngorongoro waliojiandikisha kuhama kwa hiari. Zoezi hili linaloendelea la kuikamilisha miundombinu ikiwamo upimaji wa viwanja litanufaisha wakazi wa Msomera pamoja na hao wanaohamia eneo hilo. Waziri Mkuu ameyasema hayo jana Jumapili Aprili 24, 2022 alipokagua maendeleo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga kwa ajili ya wakazi wa Ngorongoro waliokubali kuhamia kwenye kijiji hicho ili kupisha shughuli za uhifadhi kwa maendeleo ya taifa. Aidha, Waziri Mkuu ametaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuendelea kuandaa mazingira mazuri ya ufugaji. Wizara hii inapaswa pia kuhakikisha kwamba kuna kuwa na miundombinu wezeshi ya wafugaji yakiwemo malambo ya kunyweshia mifugo, majosho, ujenzi wa kliniki ya kutibu magonjwa ya mifugo katika eneo hilo. Akitoa maelekezo kwa ofisi ya TAMISEMI, Majaliwa ametaka iendelee kuwekeza nguvu katika kuimarisha miundombinu ya elimu kama tunavyoona hapa shule ya msingi inajengwa, sekondari inajengwa, zahanati zinakarabatiwa, lakini pia ujenzi wa kituo cha afya na barabara unaendelea. Ongezeni nguvu. Majaliwa pia ameitaka Wizara ya Maji iendelee kuhakikisha kiwango cha maji katika eneo hilo kinakuwa toshelevu kwa kuchimba zaidi ili hata majosho na malambo yapate maji ya kutosha, maji ambayo tayari yameshachimbwa na kuyapata ni mengi kuliko mahitaji, lakini tuongeze kiwango. Tukitoka kwa Waziri Mkuu tunakuja moja kwa moja kwa tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zimeenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na tairi la ndege ya Air Tanzania. Sasa kampuni ya ATCL leo imetoa ufafanuzi kuhusiana na habari iliyosambaa mitandaoni kuhusu hali ya tairi ya ndege zake ambazo inadaiwa kuwa hali yake inahatarisha usalama wa ndege na abiria. ATCL inamshukuru abiria huyu kwa kuonesha umakini kwa usalama wa abiria na ndege. ATCL hufanya ukaguzi wa lazima wa ndege zake zote katika maeneo yote ya ndege yakiwemo matairi baada ya safari zote za siku, kabla na kuanza safari siku na baada ya kila safari. Kwa mujibu wa rekodi zilizowekwa na ATCL, tairi ya ndege tajwa ilikuwa na mruko mmoja tangu kubainishwa kuwa kulikuwa na tabaka la kwanza, hivyo kulikuwa na miruko saba zaidi hadi kufikia ukomo wa matumizi yake kwa mujibu wa miongozo. Kwa msingi hiyo tairi hiyo ilikuwa bado ni salama kutumia kwa mujibu wa miongozo iliyowekwa kwa waandaaji na wataalamu wa usafiri. Hiyo ni taarifa kutoka kwa shirika la ndege la Tanzania kwamba tairi hilo lilikuwa bado liko safi tu na wala wasiwe na hofu. Leo ni Aprili 26, Tanzania wanakuambia inasherehekea siku ya Muungano, miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikapatikana Tanzania. Muungano wa Tanganyika mnamo Aprili 26 mwaka 64 uliasisiwa na hayati Mwalimu Julius Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Muungano huu ulipelekea kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano, zikiwemo karibu, mwingiliano wa kijamii, ushirikiano wa kibiashara na kisiasa. Tunawatakia maadhimisho mema wa Tanzania wote katika siku hii ya mapumziko na siku ya Muungano.